Tukae vile watajipanga jinsi wanavyotaka. Ndio umewapanga vizuri jinsi ipasavyo kujipanga, lakini mtu haridhiki na ule kupanga ambao umempanga. Bwana Yesu, neno lako mikononi, libariki tunapolisikia, litujenge, lituinue. Walio na hekima itakuwa na maarifa, litawajenga. Walio na kiburi watalisikia tu na wala halitawajenga, lakini watengeneze Bwana Yesu liwajenge na lipate kuwainua, maana wewe ni Bwana. Shetani kuleta vipingamizi, Yesu utachoma. Yesu Bwana tunaomba, amen. 19. Hayo mnayajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Tarudia mstari wa 19. Hayo mnayajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Maana hasira ya mwanadamu haitendi kazi ya Mungu. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya, mzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru wa kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala haizuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake ni huyo, dini yake mtu huyo haifai. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hai, kwenda kuwatazama yatima wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Neno hilo la Kristo liinuliwe. Tazama, tunaambiwa wapenzi, tuwe wepesi wa kusikia, lakini tusio wepesi wa kusema. Biblia inatuambia wapenzi, tuwe wepesi wa kusikia, tusiwe wepesi wa kusema. Maana ukiwa mwepesi wa kusema, utayatamka yale ambaye hayakuweza kuingia sikioni mwako, na utakavyosema utasema kinyume kuliko jinsi ulivyokuwa umeyasikia. So uwe mwepesi wa kusikia, lakini usiwe mwepesi wa kuongea. Ukiwa mwepesi wa kusikia, utazidi kutafakari Ndani ya kila jambo lile ambalo ulilolisikia, na ndiposa upate kuweza kusema, utasema yaliye halali na haki. Lakini ukiwa tu mwepesi wa kusema nimesikia na uanze kutamka, utaongea yasiyepasa kuongea, kwa sababu hukusikia jinsi ipasavyo. Umekuwa mwepesi. Ni sawia jinsi unavyoweka chakula kwenye meko, maji yakianza kutakata, unatoa, unaanza kula. Na saa zingine utakula kile chakula kilicho kibichi hakijaiva, ama chakula kile kinapasa kiive ndiposa kiliwe, bado na kila kitambo hakijaiva, na mwisho kinakuangamiza. So unavyokuwa mwepesi wa kusikia ni mzuri, lakini sio mwepesi wa kunena. Kunena unaweza kunena kumbe unanena vibaya. Usinene jinsi ipasavyo kunena. Na unapata watu wengi hukosea kwa sababu wanakuwa wepesi wa kuongea, hata hajajua umesema lipi, hujamalizia, amelichukulia. Na mara nyingine pia huonekana katika vyumba tunavyoviishi, mume anavyoongea, anavyokuambia jambo, mke hujalisikilia, umesharuka juu. Kweli ama uongo? Bwana Yesu apewe sifa. Ukweli uongo? Wanaume hamjakuwa na haya. Unapoongea jambo lingine ambalo hujamaliza, mama amesharuka. Ameongelea lile lingine. Ni kwa sababu akili iliyopangwa katika kichwa chao inataka iongee haraka ili izidi kukamilisha jinsi ilivyopangwa. Na sisi waume tulipewa akili ya kutulia, kusubiri. Maana mume anaweza kaongea neno moja na mke akaongea mambo 100. Lakini yale mamia anayoongea ukiyatazama mengine hayana ladha. Ndio wanatueleza kwamba ni heri tuwe wepesi wa kusikia, lakini si kwa kuongea. Maana kila mtu akiwa mwepesi wa kusikia, bali asiwe mwepesi wa kusema wala wala kukasirika. Maana unavyokuwa mwepesi wa kuongea, kukasirika kunakuja haraka ndani mwako, kwa sababu unalikasirikia jambo lile ambalo hukuweza kulisikia. Maana ungelisikiliza makini, haungeweza kukasirika. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengi tunavyopewa njia ya kuenenda, tunaona tumekosewa na tumeambiwa, umesikia kwamba njia hii si nzuri kwako kuiendea, wala kufanya hili si sawa kwako kulifanya, bali unaliona kwamba umekosewa. Unavyoambiwa jinsi ya kuweza kuishi katika neno, hautaki, ili hali unataka uishi jinsi unavyofikiria. Na ukiishi jinsi unavyofikiria, usiishi jinsi neno linavyokuambia, hata maisha yako yatakuwa magumu na hata jamii unaileta katika uso wa nchi itakuwa na shida. Maana wewe umetengenezwa mtu wa kwanza kusikia na kutafakari. Hata watoto wako wanakuja wanaketi, wanapata baba amesikia ametafakari, au mama amesikia ametafakari. Lakini inakubidi haujasikia, unatamka. Na ukishatamka unaondoka kwenye ukurasa uliokuwa umesimama juu yake, unakasirika. Na ndio maana tunaambiwa kwamba tuwe wepesi wa kulisikia kwanza hilo neno. Naye Bwana na Mungu anatuambia hivi, unapokasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi kazi ya Mungu. Sikia, hasira ya mwanadamu haitendi kazi ya nani? Ya Mungu. Wewe ukasirikapo ujue kwamba unajiharibu wewe, si kwamba unaharibu ule Kwani hilo neno lilikuwa linaenda kwa nani? Na hilo neno lilikuwa lijenge nani? Na ujue neno ni Mungu. Usipokuwa na hilo neno hauna Mungu. Unapokataa hilo neno huwezi kupata Mungu. Unaposema hata kanisani, nyumbani mwa Bwana siendi, sifanyi, sitatenda, ujue kwamba ukikosa kwenda, hasara si kwa mwenye kuongea. Hasara ni kwako yule uliyeketi nyumbani ukasema siendi. Sawia unavyomwambia mwanao nenda shuleni, anasema baba au mama, mimi siendi shuleni. Hasara iko kwa nani? Kwako. Maanake msingi ule anayotengeneza, it belongs to the child. It's her or his standard or performance or foundation anaitengeneza. Lakini akasema baba, mimi siendi, mwishowe anakuwa mchunga ng'ombe, ama anakuwa mtu wa kutengeneza watu mitaro, ama anakuwa mtu wa kufagilia watu kwenye manyumba, kwa sababu anakosa kwenda kupata ile elimu iliyo katika kile chuo. Hivyo ndivyo pia katika neno la Mungu unavyosema kanisani siendi, it's not beyond you. Hello. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu aendelee. Kuna wengi walisema huko mimi siendi, lakini sasa hivi ukienda kuwatazama hawana neno, hawana msingi, maisha yao yamesambaratika, njia zao zote zimekuwa na ugumu, maana walikuwa na hasira na uchungu. Halo. Na neno la Mungu hukuza kila kona. Hakuna mahali ambapo neno la Mungu lisiloweza kukuza. Na ukitaka kukuwa Mkristo mzuri, kubali neno. Hilo neno likishaingia ndani mwako litakutengeneza wewe. Mmea ukitaka kumea vizuri, ukubali maji. Ile mvua ikinyesha, huo mmea utakuwa mbichi. Hivi sasa tembea kuja katika kule tunakoishi sasa, kila vichaka vimenyauka. Kwa nini? Hakuna mvua ya kunyeshea viwe bichi, kijani kibichi, vimenyauka. Sasa wakati huu ng'ombe wana njaa. Kwa sababu gani? Hapana iko mvua. Nawe unavyokataa neno utanyauka jinsi ile. Neno lile linakutengeneza kuwa mbichi, hautakuwa mbichi, utakuwa umenyauka. Nalo neno linapoingia ndani mwako la kutengeneza, kuondoa katika dry season, linakuweka katika wet season ambapo maji yapo chemichemi yanakuingia. Neno ni maji mazuri ya kukutengeneza. Neno ni maji mazuri ya kukutengeneza upate kukua. Neno ni maji mazuri yanakufanya maisha yako yazidi kunawiri. Halo. Wasema, wajua kuna kitu moja. Ukitaka neno likuingie, jambo la kwanza tubu kutokana kwa mamako mzazi na baba yako, urudi huko nyuma nukatae mambo ya kwenu. Kama huwezi kukataa mambo ya kwenu, I assure you, neno itakuwa ni kama gitaa unayechezea mbuzi asiyejua kukatika ni kitu gani. Sisi ndiposa tusimame tuwe jinsi tulivyo, tuliyakataa mambo ya kuzaliwa kutoka katika ukoo na ukurasa wa kwetu, na ndio maana tunahubiri Injili miongoni mwetu. Wewe unavyolikataa neno, je, utajengaje wanao wenye wanaokuwa wanahitaji kupata mtu wa kuwasimamisha? Mwana alivyotambaa hutaka mtu wa kumshika mkono amtembeze, akimwonyesha kwamba hii ni ta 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 ta, anajua kutembea, na miguu inakuwa migumu, anaanza kutembea. So neno linatutembeza, neno linatuongoza, neno linatuinua. Bila neno, pepo za kwenu nyumbani watakutawala. Bila neno, Alisimama hapa akasema, Bishop uliponiombea, hakusema daddy. Hakusema daddy. Yes, I'm his dad, but hakusema daddy. Akasema Bishop uliponiombea, maadui walipokuwa wananisukuma wakasema niondolewe katika ukurasa huu niweke ukurasa ule, Bwana alikuja sasa akawaondoa, mimi nikakuja. Maanake neno alilisikia na likamsaidia. Tuko pamoja? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ainuliwe. Neno halina kusema mke au mume ndiye anayepaswa kukua. Neno limekuja kwetu sisi watu wangapi? Wawili. Kila mmoja apate kulisikia na kila mmoja alifuate na kila mmoja alizidi kunawiri na kukaa ndani mwake. Pasipo neno hatuwezi kushinda maadui, maana neno hili ndilo limetufanya tukamshinda Mateshe asiangamize watu katika hili zizi. Alafu anaanza kusema hata kanisani mimi siendi, hata wapi mimi sita. Tutakuweka kwa ukurasa gani? Ya werevu ama ukurasa wa upumbavu? Halo. Na neno ni Mungu aliyekuumba wewe. Ukilikataa neno umemkataa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, nalo neno lilikuwa kwa Mungu, naye Mungu ndiyo neno. Hatuelewi hilo. Kitabu cha Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa nini? Ngoja niwasomee, manake wengine tunakuwa na utundu wa upumbavu usieleweka. Tunasema hatutaki hata tuweze enda kanisani. Basi enda kwa baa unywe pombe uwe mlevi. Basi nenda katika kule Koinange ukafanye nini? Hamjui hiyo? Huko Koinange hamjui huko ukafanye nini? Ukavae kakapita kamefika chwa. Ukitembea pale hata madai ikipita, siku moja tukatembea pale usiku tukiwa ndani ya gari, usiku wa matanga. Tunapoonekana tunatembea, mmoja akatoka anafanya mguu. Nikasema wow. Kule sehemu za kule Koinange. Kama neno aliko ndani mwako, that's what you are going to do. Maanake neno linakuondoa ndani ya aibu. Neno linakuondoa ndani ya vifungo. Neno linakuondoa ndani ya laana. Ngoja niwasomee hapa Yohana huyu anatuambia nini ndio turudi hapa. Sikia. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye halikufanyika. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza. Nuru yang'aa gizani, maana nuru imeng'aa kwa kwetu sisi, nasi tunaiangaza, nayo giza inaondoka inaenda, maana tumesema haleluya, Yesu ni Bwana. Wakati tunavyokuwa tunatamka Yesu ni Bwana, tukisema haleluya, nuru ya Bwana inashuka, giza inaondoka. Tunaposema haleluya, Yesu ni Bwana, wachawi wanaanguka, nasi tunasimama tunaenda mbele. So ukisema sitaki mahali kuna neno, are you okay or you are stupid? Stupid. Kuna mwingine alikuwa anasema kwa church, stupid. You are stupid. So wewe utakuwa stupid.
Akaniambia mchungaji, Bishop, yes. Mimi hata silali. Hii nyumba mimi nakimbia kule juu. Nipiga mayowe. Na aliponiambia niombee, nilipoanza kuomba. Nilipoanza tu kuomba, mzee mmoja akatokea tu pale tu. Waa! Nikamwambia pa. Na huyo mzee nikakumbuka, oh, alikuja akaniambia, tulikuwa tumeenda matanga. Akaniambia wasilete mwili kama umeketi hapa. Wewe umeshatoka. Nikamkemea nikamwambia toka hapa shetani mchafu. Toka! So ule aliponiambia nikishamaliza kuomba, nikamwambia nimeonyesha mtu anapenda kuvaa ABCD na huyu ndiye anakumaliza wewe. Akaniambia wewe ni familia ya mambo mengine, ni baba na wanawake warefu wengi. Kaanza kumwombea. Nilipomwombea usiku, asubuhi alinipigia simu akaniambia, Bishop, nimelala hata kitu kutembea kwa mabati sikusikia, ilikuwa ni sawa, kwa sababu neno ninalo. Unaelewa? Because I do have the word, and the word is in me. When you have the word, anything you pray, anything you pray to, it will happen. Unaelewa? Lakini kama huna neno, wewe ni mjinga. Kama hutaki neno, wewe ni mpumbavu. Utakufia tu kwa barabara hapo ukitembea, ukipanua mdomo. Ajali inaweza kukupata kwa barabara. Kama una neno, neno linakuokoa. Kama una neno, wachawi wanaondoka, wewe unakuwa msafi, unaenda mbele. Lakini wengine wanaona neno halifai. Wengi wetu tunaanza kutazama, nataka niwatoe hapa. Msione pesa zina dhamana zaidi ya neno. Usione pesa zina dhamana zaidi ya neno. Neno lina dhamana zaidi ya pesa. Tunaelewana? Na nikiwaambia hivyo mtaanza kusema huyu mchungaji, kwani sisi tunavyotoa fungu la kumi ni pesa ngapi? Hiyo si pesa. Ndio ni pesa, lakini imeletwa kwa kipimo chake. Imetakasika, si ndio kweli? Pasipo kutakasika tutakula pesa kama zile ambazo nani alikula Chiwito akakula akafa. Pesa kama hizo nani amekula juzi, huyu mwingine anaitwa nani? Chebukati amekula amekufa. Hizo zingine ambazo aliyekuwa makamu wa Chiwitu naye kule amekuwa na ule muhoria amekuwa chizi. Sababu ya kutamani pesa nyingi zisizokuwa na maana. Tazameni Yesu, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Hivi vitu vingine viacheni wenyewe watafute. Msiwe na bidii kutafuta vyombo. Hivyo mnavitafuta, hakuna mahali vitawapeleka. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ainuliwe. So watu wengi wanaangalia kwamba nikiwa na pesa ndio nipendeze watu wetu wa nyumbani. Ole wako wewe. Kuwa na neno utapendeza watu wa wapi? Wa nyumbani. Maana neno litakuongoza likufikishe nyumbani. Na bila hilo neno, hata ukiwa na pesa unaweza kosa kufika nyumbani, uishie barabarani. Na hapo barabara kuna mwenye ambaye alileta pesa zake anangojea kutega watu wa barabara. Na ukienda pale unategwa, unamaliza maisha yako. Wanakuja wanabeba mwili wanakuwa kwenye jeneza. Sema amen. Ukija kuangalia Raila kwa sababu ya kutafuta pesa kwa wingi akadanganya, akaambia sasa kuja jiunga katika kikundi chako. Raila akaenda akajiunga kwake. Na huyu akamwambia nitakupeleka nyumbani hata wewe kama hujui, nitakurudisha kwenu kama hujui. Na ni kweli alirudishwa kwao kama hajui. Sababu ya kutafuta pesa. Hizo pesa sijampatia uhai. Kwa pamoja. So msije mkakuwa pumbavu watu mna you are looking for money. Mimi hata nikikosa pesa lakini nimeamka ni salama, niko na neno, mimi hufurahia. Kwa sababu gani? Neno litanisimamisha, liniongoze, linipeleke na linirudishe. Neno litanipitisha katika mitego mingi. Ni mitego mingapi mimi nishategewa mingapi? Ndio maana nawaambia neno, mitego mingapi? Mingi. Yeah? Mabakora nimelimwa, nimepelekwa magerezani, lakini neno limenisimamisha. Wakinipeleka magerezani, mimi narudi tena, nikishamaliza ninaweka neno juu yao, wanarudi.
So msiache kutafuta neno. Neno ndio msingi wetu. Narudia mstari wa kwanza huyo Yohana inasema vizuri. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hebu sikia vile nasema. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Sasa unaliokataa neno utakuwa nani? Na mimi siko hapa kusema nikupembeleze. Kama ushaingia kwa zizi hili, umeshakomaa miezi mitatu, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitano, si lazima tena nikupembeleze kama ule mtoto na baba ameingia leo. Lazima nikukemee kusudi usimame. Nisipokukemea hautasimama, utakuwa chizi. So usidhanie kwamba kila saa nitakuwa nikija kwamba haleluya amen. Wacha hili, songa lile. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mnaona ningekuwa sijasimama imara, ningelipoteza mwanangu ambaye ni Jackson. Ama mwelewe? Nilisimama imara nikamwambia Jackson, this is not the way. Akajaribu kuniambia, shut up. Lakini akakuja akajua kwamba dadi alikuwa ananisimamisha. Na yeye the same atatenda kwa wanaye. Akitaka kwenda baba, anambia shut up. Baba yangu aliniambia shut up, shut up. Na mtoto atasimama. Atasonga kwenda huko. Haimaanishi ukikemea mwanao umemkataa, ukikemea mwanao unamrekebisha, ama sio? Bwana Yesu apewe sifa. Sema amen. Ndani ya neno tuna ushindi. Ndani ya neno kuna amani. Ndio Mungu akatupenda akasema msije mkaangamia, na akasema nitaleta mwanangu wa pekee, mimi neno, na huyu mwanangu atasimama pamoja nanyi. Kila anayemwendea huyo mwana asipotee, awe na uzima. Na jambo la kwanza, wewe umekuja hapa, tumekuombea, umeona nuru ama ukisimama katika misingi 1 2 3, alafu unaanza kusema hilo zizi ama hiyo kanisa ama huyo mchungaji. Wewe pumbavu. Utaniacha hapa, mwingine ataingia achukue position yako na anawili. Na wewe pia unavyorudi, basi mapepo yamekutawala. Na yakikutawala ukirudi, sikuwekei mikono na kuambia nenda nyumbani kwanza, tulia. Siku ile Mungu atanituma nitakuja. Nani amezidi kuumia? Nani ataumia? Mimi ama wewe? Na hatukuja kwa neno la Bwana kutisha, tulikuja kusema kweli. Na unajua ukweli, watu wengi hawapendi ukweli. No. Watu wengi hawapendi ukweli. Na hatuwezi kuja kusema tupembeleze ndiposa neno. Ukishamaliza kukomaa, Bwana anasema tuweze kuwakemea kwa kukemea hao watu kwa ukali. Kitabu cha Tito kinatuambia uwakemee kwa ukali ili wapate kusimama ndani ya uzima. Na hilo ndilo lililo kuu nafsini mwetu sisi. Hilo ndilo lililo kuu kwa kutembea ndani ya Kristo Yesu. Maana ndani ya Yesu tuna yale yaliyo makuu mazuri yatupasayo kusimama miongoni mwake. Sema amen. Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. So kila jambo, kila misingi ndani ya Kristo sisi tuko tunaendelea ili kutenda mema. Na Bwana anatuambia kwamba kwa hiyo kaeni mbali na uchafu wote. Sikia vile Mungu anasema. Kaeni mbali na uchafu. Sio kuna uchafu unaoongewa mwingine na ache. Na si kwamba mimi ndio ninasema mambo ya nimeandika mambo ya uchafu. Uchafu umekuja miongoni mwetu sisi katika mengine tunayafanya ama tunasimama ama tunakaa. Tunasema tukiwa ndani ya Kristo Nataka uje useme, mchungaji, neno hili liliniguza kweli, mimi ni mchafu hapa hapa na pale. Tukupe barabara. Hata ukienda kwenye darasa, mtihani unapewa na exam inakuja na kuangusha. Hauwezi kusema kwamba huyu mwalimu ameniangusha tu. Nenda kwa mwalimu mkuu namuuliza mwalimu mkufunzi, mimi naona hapa nimeanguka tena, hii nikaanguka. Kwa nini naanguka inaanguka inaanguka hivi? Na mimi nimefanya na bidii yangu yote. Ananiambia haukufuata njia ipasayo kufuata, wewe ulitumia shortcut. Haya, atakwambia uliandika, lakini there is some other spellings ambazo hujaweka jinsi ipasavyo, umeandika inasoma lugha nyingine. Nasema sasa hapo unaandika namna gani? Anakuambia sufuria hapa inakuwa ni SU. Na wewe umeandika safuria. Huyo ni mwalimu anakurekebisha. Anakuambia inaitwa sufuria SU, alafu furia. Alafu anakuambia mtu spell SUFURIA. Hebu soma sufuria. Haya, anaandika SAFUR, alafu soma safaria. Imegongana ama bado? So unavyoambiwa kwamba that's wrong, unaona kwamba huyo mwalimu mkufunzi ni mchafu. Lakini Mungu aliyoandika haya, Mungu si mjinga wala si mpumbavu. Mungu anataka sisi tuwe wasafi na tutengeze neno lake wasafi, maana tukiwa wachafu tunafanya Mungu wetu kuonekana yeye si safi. Haijalishi una nguo zilizozeeka kiasi gani, lakini tia ndani ya maji, fua. Hata kama umepiga kiraka, lakini umefua, iko safi, vaa, inampendeza Mungu aliye wa juu. Maana anajua haungelitembea ukiwa uchi. Bwana Yesu ahimidiwe. Kristo ainuliwe. Yes, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Singelipenda niwe mchungaji wa kuweza kuwadanganya nisiseme yaliyo halali na haki. Sifuna, nimeanza kukuona mapema. Amulola ringi Sifuna. Sifuna. Amulola ringi. Hebu simama kuja unisalimie. Fanya haraka. Bwana simama kama kazee. Haya, nenda uketi sasa, unajua sasa uko poa. Bwana Yesu apewe sifa. Wajua tumetoka katika vyumba ama maboma yaliyo machafu. Wazazi wetu hawakukuwa wasafi, maana hawakukuwa na neno. Ukweli ama sio? Kuna wale wazazi wenu hawajui neno. Wale ambao wazazi wao hawajui neno, hebu inua mkono. Wale wazazi wao nyumbani hawajui neno, hebu inua mkono. Kwa nataka kuongea Kifaransa. Si mnajua hawajui neno. Sasa wewe unatakana kuvaa neno. Wewe unatakana uvae neno, hilo neno upelekee wao wazazi. Hata mimi nilipovaa neno nilipeleka nyumbani nikabadilisha babangu. Kale kasigara kahapa akatoa. Kawala jikali alikuwa anakunywa akatoa. Na akaniambia, mwanangu, sasa niwekee mikono lakini sijui nitapata sukari. Nikamwambia mami, Mungu ataleta. Yesu ni njia pekee sukari utapata. Na nilipomwekea mikono na sukari ikakuja, akaanza kuinywa sukari pasipokuwa na kikomo. Kwa sababu amesikia neno na amelikubali neno. Maboma zetu ni ngumu. Wewe ungali umevaa itikadi za mama na baba waliye ndani ya giza. Vaa Kristo mwana wa Mungu aliye hai, utoke ndani ya ile itikadi, na boma lenu litanyoroka, boma lenu litalainika, boma lenu litakuwa safi.
Or myself. Na anajaribu nao. Anasikia ukilia ukisema, oh, hata kazi nimeenda, nimefukuzwa, nimefanya nini, anajua, oh, kumbe kazi yangu imetimiza sawa sawa. Unatangatanga unaenda kwa hiyo ndoa, ukiingia unafukuzwa. Mama anajua kazi yako imesimama. Na ndio maana neno hili tunaambia tuwe nalo. Na tunaambia tuwe wepesi wa kusikia, si wepesi wa kukasirika. Wewe unavyokasirika unajikasirikia wewe mwenyewe. Mimi hata ukisema unikasirikie, mimi naenda nyumbani naambia Bwana Yesu, neno lako liniongoze. Ni kitu gani chako kimenigonga? Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unakasirikia mimi. Wasema hata huko siendi. Na mimi nakuja naambia Yesu njoo ukatende makuu. Wengine wanakuja sema Yesu tawala. Na wewe umekaa kwa nyumba umeweka miguu kwingine. Nani anaumia? Me or you? So wewe unafanya kazi bure. Ni sawa vile watu wameletewa lishe, wamepangiwa kwenye meza, meza imetakata, imejaa mapochopocho. Wewe unasema hata hiyo meza mimi siendi, wacha wakae mimi siendi, mimi naenda nje. Nani njaa inauma? Who will feel hungry? Me or the table? Wewe mwenye umekataa, umejinadi, umesema mimi siendi kwa kile chakula, njaa itauma nani? Bwana Yesu ainuliwe. So ni lazima tuangalie kuacha kuboycott because eti umekuwa mwepesi wa kukasirika. Angalia hapo inasema, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu. Iweni watendaji wa neno. Watendaji wa neno kusema nini? Nimeamka asubuhi, nimeoga, ninaenda wapi? Zizini. Kwa hiyo zizi ninaenda kulinua nani? Neno. Naenda kuinua neno. Tunaelewana? Naenda kulinua. Wamesema tuwe watendaji wa kutenda neno, lakini si kwa kusikia tu. Wajua ukisema nimesikia umehubiri, lakini huwezi kutenda hilo neno lisimame pamoja nawe, lilo nalolifanya ni kazi. Nimesikia vile injili imesema, imeniambia nikatubu. Hayaanza kutubu. Nimesikia vile imesema, imeniambia niombe. Hayaanza kuomba. Nimesikia neno linasema mniibie, msiponiibia mawe itaniibia. Anza kuiba. Nani amekuzuia? Who has locked for you the door? Wewe mwenyewe ukijifungia milango, nobody who has closed the door for you. Maanake sisi tumefungua milango kwa kusudi wanaingia ndani walipokea neno. And you are lucky. Uko lucky. Uko lucky. Ningelikuwa kama mhubiri mmoja alikuwa anaitwa Juma. Bwana yake Jacinta. Alikuwa anakuangalia unaenda, anaenda anachukua, anaanza kukufunga. Anasema, wewe, funga wewe. Hata na Jacinta mwenyewe wanaanza kufunga washirika, wanafunga washirika, funga washirika, funga washirika mpaka wamekuwa, mpaka akakuwa bishop. Nyumba yake ikawa imefungika. It's me who went to that house, nikaitengeneza ikafunguliwa. Kwa sababu mimi sikuwa nafunga, mimi nilikuwa nafungua. Nikaenda nikawafungua. Nikaambia huyo akuja bishop, sikiliza, kila mtoto sasa hivi wewe na mama mtawafungua. Nikapata vijana wadogo kama wewe kwanza, ameenda ameoa shosho. Kashosho kamekauka, kakikaa huko ukiangalia kamekauka. Na anajivunia mpaka anatembea akiwa na swing. My honey. Instead ya kusema my old whatever. Nikafanya kazi kubwa. Nikamwambia Kristo Bwana, tena.
Nilipotenda haya yote, alikuja akaolewa. She brought me, I think it was 3,000 in an envelope. Akaniambia, mchungaji, nikapata. Uliniombea. Nikapata kasabuni. Na akakuja na kakijana amezaa. Sasa anaendelea na hiyo ndoa yake. Baba yake naye alikuwa amewafunga. Ninyi mmefunguliwa, mko huru, lakini mko kiburi. You don't want to understand and to listen. Zizi lenu liko na freedom, lakini hamtaki kuweza kushika kusonga mbele. Hello? Kaeni na Wakirinyaga waambie. Kirinyaga, sisi naambia hawa. Hawasikii. Mkae na Kirinyaga, Kirinyaga wasimulia waambie, niliacha Bishop Lumumba nikaenda, nikafikiria kwenye ninaenda kuzuri, kumbe naenda kwa mawe. Alishawasimulia hapa. But mmekuwa kichwa ngumu. Nani ananiambia hawasikii Bishop, hawasikii yake? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ainuliwe. I have a free and I have given a freedom in the church. Muombe neno lishuke, neno liwakujie, neno liwaongoze, neno liwainue, liwatengeneze vyombo, mtembee mkila vizuri, mnywe vizuri, ndoa zenu zipate kunawiri. Mkishamaliza kuoa mpate mahali mpelekee wazazi, wazazi nao wapate kushangilia, waseme haleluya, mtoto wetu na ibarikiwe. That's what we need. Nini nyingine? Kama umekwama, usiseme Lumumba ndiye amefanya nikwame. Solo, unanisikia vizuri? Kama ukikwama Solo, sio mimi, ni wewe na mke wako. Kama Karani akikwama, si mimi, yeye na mke wake. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Yes, Julius, kama mnakwama si mimi, ni wewe tu na mke wako. Hamjakuja kujifungua na mkuja mjuane. I have no problem. Tunaelewana? So ni nyinyi wenyewe mjifungue, neno liingie ndani mwenu, mwe wepesi wa kusikia na kutafakari ndani na kusema, je, tutafanyaje ndiposa tupate kukua? Basi na msonga hatua. Sema amen. Tunataka tu mwalimu, tunangojea uoe. Tunataka twende mbio mbio tupeleke mahali kwa kina yule mwanamke. Usidhanie kwamba ati sioni. Niko hapa ninakungojea. Mwalimu nasikia? Yes, wacha kujifinya. Tunataka tuoe, tuende tuambie, niambie Judith, the teacher has looked somebody. Tunataka kupeleka. Twende huko tumekaa sawa sawa, tupeleka mahali. Na tupeleke neno. That is it. Bwana Yesu apewe sifa. Ainuliwe Yesu. Sasa hapa na tuko karibu kuanza kupeleka mahali nyingi. Solomon ajifungua tupeleka mahali mara moja. Julius tunakupeleka mahali. Mambo tunakupeleka mahali. Nani mwingine? Ikolomani tunakupeleka mahali. Nani mwingine? Yesu boy, tunataka kama ulipeleka, nataka kuongeza nyingine. Jeremia tunataka kupeleka nyingine. Wewe umeanza kukua late kama sio, umeanza kuwa msaidizi. Utapataje ng'ombe hata kama unakuwa msaidizi? Naongea kwa doli. Umeanza kuwa msaidizi. Ulipojenga sisi ukasema nimejenga saa moja nikae nyuma. Wacha kuja karibu tunakupeleka. Sasa hakuna kupembeleza. Bwana Yesu apewe sifa. Ainuliwe Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kuweza kutenda, maana neno likiwa ndani mwetu tukilisikia na kuomba, Bwana atatutendea. Tukisikia na kusimama na kulifuata, Bwana atatupatia kile tunachohitaji. Na ndio Yesu anatuambia, ombeni mtakalo, mkinipenda nami nawapenda, ombeni mtakalo nami nawatendea. Bwana Yesu ainuliwe. Hata nani alitoka hapa, mimi ndio nilipelekea mahali nyumbani. Ukwema. I'm the one who sent. Hata makao alitoka hii zizi, Nikatafuta gari nikaweka ng'ombe juu nikapeleka. Yes. Hello. Bwana Yesu ainuliwe. Hata mkiinamisha kichwa. Amsha kichwa. Naongea na mtu ama siongee na mtu? Wewe Rose, ushapelekea ng'ombe wangapi? Wacha kuinamisha kichwa. Ulikuwa umelala, sasa nimekuamsha. Ushapelekea ng'ombe bado? Ni kwa nini mimi naongea nao wanalala? Wala useme mimi ni mmoja, mimi sijapelekewa. Wewe Joshua ameshapeleka ama bado? Bado. Kwa nini naongea nao useme? Lazima mchangamke. Tunataka kutenda kazi, songa hatua nyingine mbele. Hatutaki tukae tu pale ati watu tuko kwenye ndoa na hamjapeleka kitu kwa mama mzazi akule na baba. Mnafikiria baraka blessings how are you going to receive? Never. My sister mwenye mimi nafuata mara mbili alienda akaolewa. Bwanake kuleta mahari hata yai moja. Hata wakati mamangu alikufa hapo bwanake hakukuja kwa matanga. Hata baba alipokufa hakukuja. Ha? Wakati bintie wa kwanza alienda akaolewa, akapewa ng'ombe 7, wakatembea wakaenda kwa baba mzazi. Baba akasema haleluya, mimi sikupeleka mahali kwa kila mke wangu, sasa huyu mtoto ameniletea. Wiki moja ikaisha, wiki ya pili wote 7 wakafa. Manake ni kitu kimeandikwa kutoka mbinguni. Usicheze. We need to do an exercise. Yes. Judith, wewe ulipeleka ng'ombe wangapi? Watatu. Ndio ukaridhika nao watatu. Kwa nini? Ni kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Hello? Tazama, hata mchungaji pastor wangu hapa mume aliyemuoa 22 years, hata hajapeleka hata kifaranga, hata ajui kwa kina huyu. Tunakuwa tunaenda wapi? Tunataka tutoke ndani ya utundu tuangaze. Tunaenda vizuri? Tuko pamoja? Bwana Yesu ainuliwe. Alafu unaanza kujiinua hapa. Hata hujapelekewa hata yai moja, unaanza kujiinua kwangu. Baadaye uniambie tukusaidie kuomba, hata yai peke yake liende, hautaki. Unaanza kunitupia mawe. Ukikaa unajua mawe si kwamba lile ule mdomo wako unaongea, siwezi Chibulumba, hauwezi kunihubiria, hauwezi kuniambia siwezi, ahubiria watu wengine. Umefunga ile baraka ambayo zingekuja kwako. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Iko tabu, mimi naambia iko tabu. Hata naona pasta anacheka hapa. Alafu yeye mume wake mwenye ambaye amemuoa tena anataka kukula watoto wake. Hata yuko mtoto wake mmoja hapa alianguka kutoka kwa ghorofa juu. Akaangukia chini. Ghorofa 1 juu. Imagine. It's very sad. Nikiwaambia chukueni neno, alikataa neno, akasema anaenda. Akaenda kaingia kwa miungu. Anataka kukula Gabi. Ulikuja na Gabi? Gabi wanacheza kwa floor ya juu, pale juu. Mtoto anatoka pale na fulani mpaka chini. Malaika wa Bwana alimlaki, hakuvunjika. Sasa nikasema Yesu ni Bwana Bwana. Aliponipigia simu mimi ndio nililia bila hata baba yake mwenye kumleta kwa dunia bila kulia. Alafu Wajaluo wanaanza kuniambia wanadelo mama mara kwa. Ninyi wanaume Luo si very fair. Karanga usifanane na wao bwana. Hebu simama, songa, enda hatua. Umezaa mtoto. Unataka kwanza kusacrifice. Unaenda kwa miungu. Kwa pamoja. Unajua hata nikisema Gabi wengine hawamjui.
Mwingine alianguka pia, lakini alivunjika ama hakuvunjika? Alikuwa na nani? Eh? Alikuwa wa nani? Yes. Akatoka juu lakini hakufa. Yesu amemlea. Alafu wewe unakataa kulisikia neno, unaanza kuweka vikwazo. Na tunafurahia watoto kama hao kukua. Ha? How do you feel? Mtoto wako kama huyu, baba mzima, mtu mkongwe, unaenda kwa miungu na huyu ndiye anaita kila saa. Kiroho nai adwaro mondo awuoyi gi en kanyo. Sasa niliambia mama yake akipiga simu anataka kabisa asipeane simu. Amwambia amelala ama ameenda kucheza. Manake iko phone nyingine unampatia mtu unamuita na mapepo inaingia mtu inaanza kumaliza. Unaona hiyo ileti soda? Hebu chukua ile soda ile ukunywe. Chukua hiyo soda leta. Chukua. Ile soda ilete. Leta hiyo chupa ingine ya maji hapo. Leta chupa ya maji. Leta kwa hiyo. Badala tuweze kutengeneza watoto kukua, nenda mkunywe. Kenya. Badala ya kutengeneza watoto kukua, we need to kill. Sasa kama mimi nikiingia Illuminati sasa hivi nitamaliza watoto hata wajukuu. Sitakuwa na huruma. Kitambo niingie kwa washirika, sikizeni kwanza, Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tuongee the realities. Before I enter to the members, first of all, members pesa zenu ni kidogo. Tulete nini? Lakini wananiambia leta mjukuu. Ninaambia sasa nenda kwa Jackson. Natoka kwa Jackson naenda kwa Jose. Natoka kwa Jose naenda kwa Joy. Sasa naanza kutafuta. Hadi ndiposa nionekane. Faida iko wapi? Alafu wakati wa uzee imeshakuja, nani atakuja kusema kwa kaburi langu aseme wajukuu? Sikieni neno, muwe wepesi wa kusikia neno. Msio wepesi wa kukasirika na kutokuelewa kila ambacho kimefanya. Mimi unaona watoto wanavyokuwa wazima, nikiomba watoto wengi mnaniambia wamekuwa wazima, ni furaha kwangu mimi. Na hata nikiwa kwangu nyumbani naambia Yesu, kila mtoto awe salama. Mimi si kama Kasombe kudanganya napenda watoto na kumbe hapendi watoto. Mimi naitwa Lumumba, napenda watoto. Simuliona hata Sunday Warosi akanikatalia hapa kutaka kwenda. Sababu alijua huko nakokwenda ni kuko salama. So ninahitaji neno liwe ndani mwenu. Msikie neno. Msikilize neno, neno lipate kuwapatia msingi thabiti. Uwe mwepesi wa kulisikia na kufanya na kulitenda. Usiwe mwepesi wa kusikia na hilo neno usilitende. Ndio Bwana anatuambia hapa. Unajua usipokuwa mtendaji, hata asubuhi nikiwauliza. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Mliamka asubuhi? Bwana Yesu apewe sifa. Si mliamka leo asubuhi? Si ulioga? Nani hakuenda kujiangalia kwa kioo? Nani hakuenda kuangalia uso wake kwa kioo? Nani hakuangalia uso wake kwa kioo? Ninyi wote mliangalia kwa kioo? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Wote mliangalia kwa kioo? Sylvia, hebu niambie uliona sura yake inafananaje? Unaikumbuka? Solomon, uliangalia kwa kioo? Mbaya sana. Unaweza kumbuka sura yake ilikuwa inafanana namna gani? Maanake watu ambao wasiyeweza wasiye tafakari katika neno na kulishika ni kama mwenye ameenda kuangalia kwa kioo. Maana tumehubiri, ukitoka hapa kwenda nyumbani.
Mwanzo 16. Ilikuwa inasema nini? Ilikuwa inasema wakati wa Yohana. Sasa unasema Mwanzo 16, unasema wakati wa Yohana. Na Yohana hakuwa katika Mwanzo. Maana umechanganyikiwa, haujielewi. Tunahitaji neno hili liwe ndani mwetu na lipate kutupatia msingi wa kwenda mahali. Linatuambia hapa, maana unajiangalia unaenda zako, haujui vile unavyokaa. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe mtendaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Umeisikia ukatenda, utakuwa heri kutenda kwako. Hata ukikaa utakuwa unakumbuka kitabu hiki kilikuwa kinasema. Hata kuna wale wengine mkitoka hapa kishamaliza kuhubiri Injili, hamwendei kile kitabu kukisoma na tena wewe mwenyewe utafakari ndani. Umekaa tu umekuwa mpumbavu. Lakini ukisikia kwa mtu vitina unakimbilia. Neno na yale ile kumemorize vitina vya milango ya watu wengine unakuwa namba 1. Bwana Yesu apewe sifa. Ainuliwe Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. So lazima tupate kukaa imara na tutende kazi jinsi Bwana Mungu anavyohitaji. Tusimame katika kioo cha Mungu. Tengeneze kila misingi thabiti iwe safi. Tusije tukatupilia neno lake. Neno la Mungu lipate kutupatia sifa iliyo kubwa. Neno la Mungu lipate kutupatia yaliyo makuu. Maana tunahitaji kusimama na kutenda. We, acha kuangalia makucha mwenzako. Angalia kwa nyuma. Sio. Hapa nakusikia. Ndio msaidie huyo mama na huyo baba na wale wanaofuata nyinyi nyuma. Tunaelewana? Tutarudia hiyo makosa. Tumewacha. Sema amen. Basi. Ninyi ndio nataka msimame katika neno, maanake ninyi mnajua ninyi mko heri kwa sababu mlizaliwa na neno. Na neno nataka liingie ndani mwenu. Unajua ukizaliwa na neno ukatae neno utakuwa mpumbavu zaidi. Maanake neno ndio aliyekuzaa. So neno alikuzaa. Najua hawa watu wengine wamekuja hapa kama wakina Solo hawa, wakina Sakarai, wakina Milika, hawakuzaliwa kwa neno. Mimi ndio nimejaribu kugonga vichwa. Nimejaribu kugonga vichwa vyao zaidi, nikigonga nikisumbuka viko kubwa. Sasa ndio vinyoroke, ni kazi inatoa jasho ya kutosha. Lakini yenu mlizaliwa nayo mkiwa mmepakwa mafuta ya Kristo. Sasa yeye nikiongea inataka kinanyoroka pole pole bila kuwa na wasiwasi. Tunaelewana? So msiangalie hao watu waliokomaa hao. Hao waliokomaa ndio wamekula mimi kichwa. Hao. Enyi mlio wachanga, neno litakaa ndani mwenu. Mlio wachanga, neno litawasimamisha. Mlio wachanga, neno litawaongoza. Ni vizuri zaidi. Sababu nikiangalia kama kale kamjukuu kama kanaitwa Sifa, nyumbani kakianza kuimba kanaletaka tu vituko mpaka sisi wenyewe tunaanza tu kucheka. Unajua sasa hapa neno limeshaanza kufanya nini? Kuingia. Analeta vituko vingi. Na hiyo ndio mimi nahitaji. Sasa kama mtoto kama yule utampiga kutoka wapi? Analeta vituko cha chungu nzima. Hata nikitaka kutoka na gari ananiuliza kukaa. Kukaa unaenda kanisani? Twende tufanye vitambaa namna hii. Ila mmeacha vitambaa kufanya hivi pia ameshika. Anajaribu kuimba lakini hizo lugha zote kuimba zinamshinda na anang'ang'ana. Na ndio tunahitaji hivyo. Ukiwa na mtoto anza kuona mtoto anaanza kuwa na hizo activities, furahia, maana huyo mtoto anasonga kwenda mbele. Na huyu akishakomaa kumtoa kwa neno ni ngumu. Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hata ukimwambia lingine atakwambia oh, Tembea kwa milango kwanza kupanda, unapeleka na hii haileti sura. So nafikiria